Na milioni 70 dola za Marekani ndizo zilizoletwa nchini na Watanzania. Lakini ulimwenguni ndiyo hayo mabilioni niliyoyasema, bilioni 48. Na nchi zilizoongoza kwenye hilo ni Komoro, Wangazija wako kote huko Faransa, wapi wapi wapi, wanachuma wanapeleka nyumbani. Lakini Gambia, Lesotho, Cabo de Verde, Liberia, Zimbabwe, Senegal, Togo, Ghana na Nigeria. Tanzania bado hatujaingia kwenye listi ya tunaofaidi na diaspora yetu. Na tunajua Tanzania kuna diaspora wa miaka mingi wako nje. Kwa hiyo ile department iliyoko hapa iwa coordinate vizuri mabalozi wetu ili waweze kuwashika Watanzania wanaokaa nje na waweze kutuchangia. Juzi nimekwenda Burundi nikakutana na Watanzania wanaoishi kule kwa hali ya unyonge walionayo, lakini kumbe wakisikia mafuriko wanachanga wanaleta. Wakisikia sijui Kariakoo imeungua juzi, wanasema Kariakoo imeungua, wamesikitika kweli, mama tuambie tuchangie nini kuirudisha tena Kariakoo. So wako kule, lakini mioyo yao iko nyumbani na wako tayari kuchangia nyumbani. Kwa hili ni kundi muhimu ambalo mabalozi mnatakiwa kwenda kufanya nalo kazi vizuri. Mambo mengine muhimu ambayo napenda kuhimiza wizara ni kuhakikisha kwamba mnalinda rasilimali zetu kule nje mnakokwenda. Nchi yetu ina majengo, viwanja, magari na vifaa kadhaa huko nje. Na viwanja tumekuwa tukivishikilia, waziri, kwa miaka mingi, na sifa kubwa tuna viwanja kadhaa, lakini havijengwi wala havifanywi nini. Maeneo mengine tumenyang'anywa viwanja. Kwa mabalozi nadhani nendeni mhakikishe viwanja vile mnavishikilia vizuri, majengo yaliyopo yanawekwa kama vitega uchumi, kisaidiana na wizara. Waziri amesema hamna deni nami, nimetoa mambo yote yanayotakiwa, na mkiniletea concept au proposal ya ujenzi katika maeneo mbalimbali, na lenyewe pia tutalifanyia kazi, tuone jinsi tutakavyoweza kuendeleza viwanja vyetu ili tuwe na vitega uchumi kule nje pia. Jambo jingine ambalo nalisisitiza tu, waziri umelisema vizuri, ni kuhusu sera yetu ya mambo ya nje. Nisisitize tu kwamba ifanywe basi kwa haraka ili tujue sasa tunaposema tuna sera ya mambo ya nje tunasimamaje kama Tanzania, maeneo yetu ni yapi, na ulimwengu tuelewe hivyo. Sera tulionayo ni ya miaka mingi, miaka 20. Mambo mengi yameshabadilika ulimwenguni, nasi hatuna budi kubadilika pia. Kubadilika kwa mema, sio tu kubadilika lazima tubadilike. Kwa hiyo niwahimize kuharakisha mchakato huo wa sera ili tuendane na mazingira ya sasa ya kidunia. Lakini pia ningependa kusisitiza mambo mengine mawili. Moja ni kufanya mapitio ambayo tujitahidi katika kufanya mapitio hayo ya sera, tujitahidi kukaa kwenye misingi yetu ya Tanzania. Toka wakati huo tulikuwa tuna misingi ya non-alignment. Je, tumeachana nayo, tunakwenda nayo? Kwa baadhi ya siasa za nchi huko ulimwenguni bado tunakwenda na non-alignment. Kwa mambo kama hayo ni ya kwenda nayo. Lakini pamoja na hayo, na kuombeni sana mabalozi, sababu balozi ni kila kitu. Mniruhusu nitumie jukwaa hili kusema mambo mengine mawili ambayo yako kwenye taifa letu sasa hivi. Na moja ni hili la miamala ya simu za mkononi, kutuma na kupokea fedha. Tulianza hii system au mfumo mwezi huu wa Julai, lakini baada ya kuanza kelele nyingi, wananchi wakalalamika, nasi kwa sababu ni serikali sikivu tukapokea maoni yao. Tulitumia kama wiki tunakusanya maoni ya wananchi wanasemaje, na baadaye nikawataka mawaziri wawili wa mawasiliano na teknolojia ya habari, lakini na waziri wa fedha na taasisi zao wakae walifanyie kazi. Tunatarajia kupokea maoni ya kamati tuliyoiunda tarehe 29 kesho kutwa, na baada ya hapo tutajulisha umma Tunakwendaje kwenye hili. Nachotaka kusema, makato haya tuliyaweka kwa nia njema tu. Nchi yetu sasa hivi wakulima wameamka na kilimo kikubwa, lakini wakivuna wanashindwa kutoa mazao yaliko kuleta kwenye maeneo ya masoko. Tatizo ni njia za vijijini hakuna. Kwa sehemu ya fedha hii au sehemu kubwa itakwenda kwenye kujenga njia za vijijini, tuwafanye wakulima watoe mazao walete kwenye masoko, wafaidi jasho lao, lakini na bidhaa zile zisizoharibikia mikononi ziende kwenye masoko. Lakini pia kila mmoja kati yetu kule alikotoka nyumbani kuna vilio vya maji. Kwenye maji tumefanya 74%, tunadaiwa 26%. Fedha hizi tumekusudia pia ziende kwenye maji. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, tumesikia vilio, tunakwenda kuangalia njia nzuri ya kwenda na hili. Lakini hizi tozo nataka niseme zipo, ila tutaangalia njia nzuri ambayo haitaumiza watu, serikali ipate na maendeleo yaendelee, kazi iendelee. Swala la pili ambalo ningependa kutumia jukwaa hili kulitolea ufafanuzi ni upandaji wa bei ya mbolea. Kuna kilio cha kupanda kwa bei ya mbolea ndani ya nchi, na hii imesababishwa na kwamba kwa muda mrefu viwanda vya mbolea kule ulimwenguni havikuwa vikizalisha. Viwanda vingi kama mnavyojua, makampuni mengi yalikuwa yamefungwa nje kutokana na balaa la COVID, lakini hata kazi zilisita kufanyika. Wale wakulima wanaolima mashamba makubwa kule Ulaya walisita kufanya hivyo. Lakini baadaye ikajulikana kwamba ili janga lipo na lazima tujifunze kuishi nalo, kazi ziendelee. Kwa ulimwengu wote sasa wamefuata Magufuli philosophy kwamba janga lipo, tuishi nalo, lakini tusijifungie, twende tukafanye kazi. Sasa hivi wote wameingia, kazi zimerudi duniani, makampuni yamefunguliwa, wenye kilimo wanalima. Kwa hiyo kuna kinyang'anyiro cha mbolea ndani ya dunia na ndicho kilichopandisha bei hizo. Kwa hiyo niwahakikishie tu wananchi kwamba serikali tunalijua hilo na tumeshachukua hatua za makusudi ili kuhakikisha mbolea inapatikana ndani ya nchi na inapatikana kwa bei ambayo wakulima wataweza kuafford au kuweza kununua. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi kwamba maana kuna hofu kwamba msimu huu wa 21/22 watu hawatalima. Niseme kilimo kipo, serikali inajitahidi kuhakikisha mbolea iko hapa.